Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi mubarati al-yawm. Imetuchukua zaidi ya kilomita 190 kutoka Dar es Salaam kutafuta mji kasoro bahari Morogoro, na hapo safari yetu haikuishia, tukaanza kuchanja mbuga karibia kilomita 100 kutafuta mashamba ya miwa mpaka kufika hapa Manungu Turiani, kuja kwa sabahi na kuja kwenye mchezo wetu wa kwanza kabisa wa Mtibwa Sukari dhidi ya Green Warriors. Baada ya kufika hapa Manungu Turiani mkoani Morogoro, tumekutana na mwenyeji wetu Tobias Kifaru Ligalambwike, msemaji wa kwanza kabisa wa vilabu hapa Tanzania. Nasi tukawiwa kuzungumza naye mawili matatu, atueleze matarajio yao msimu huu yako vipi baada ya mpwite mpwite mkubwa wa ligi msimu uliopita na baada ya kunusurika mara kadhaa hivi kushuka ligi daraja la kwanza, hatimaye sasa wako NBC Championship League. Wamejiandaa vipi? Wana yapi ya kusema? Matarajio yao ni yapi haswa? Karibu hapa Tobias, tuzungumze. Habari yako kwanza?
Salama, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kufika hapa Manungu. Nikiangalia uwanja huu unaweza kusadifu pia yaliyomo. Tobias, muda mrefu hatujakutana, lakini tumekutana mara hii. Vipi hali yenu mpaka sasa? Wachezaji wako vipi na mmejiandaa vipi na mchezo dhidi ya Green Warriors?
Niseme 100% kila kitu kiko sawa sawa.
Naam.
Tuko sawa sawa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vyema michuano hii ya championship. Kikubwa tuna mwalimu wa kigeni Marekani Medo ambaye takriban majuma 10 sasa amekuwa ndani ya mashamba ya miwa. Tumeona uwepo wake na kile ambacho amekiongeza kwa ajili ya klabu hii ya Mtibwa kuweza kushiriki vema na hatimaye kuweza kurudi kwenye ligi kuu. Sinasema huku tumekuja kutalii, tunakuja kupeleka salamu kwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya ligi kuu ya NBC. Kile ambacho tutajifunza hapa, naamini msimu ujao tunarejea kwenye ligi, tutaenda kusema kwenye ligi ya NBC kwa vilabu kule ambako champion tumetoka kuna hiki na hiki na hiki, ili nao waweze kujifunza kilichopo kwenye championship.
Kuna walimu wengi sana ambao wana uzoefu na ligi kuu, ligi daraja la kwanza ile NBC Championship League. Nini kimeonekana kwa Marekani Melis Medo mpaka mkaamua kumwamini na kumkabidhi kikosi kwenye wakati mgumu wa kuitoa timu chini huku kuipandisha juu?
Kwanza ni mwalimu mwenye CV kubwa, ni mwalimu ambaye kwangu mimi nikimfananisha na mwalimu John Simkoko. Mwalimu John Simkoko kwa uwezo alioonyesha Mtibwa, aliweza kuiongoza Mtibwa kwa misimu miwili kutoa ubingwa wa Tanzania 1999 na 2000. Na hapa katikati tumeyumba sana, tumebadilisha makocha wengi wa aina mbalimbali, lakini hatimaye tumempata Marekani Medo. Ana CV kubwa, anasema nimekuja Mtibwa, nimekuwa na imani Mtibwa inapanda kucheza ligi kuu. Kuna vitu vya kuongeza tu kwenye kikosi hiki na kuweza kurejea kwenye ligi kuu.
Vitu gani vya kuongeza ambavyo amekwambieni?
Kwanza na CV kubwa, ni mwalimu ambaye kati ya walimu ambao nimeishi nao mwenye uwezo mkubwa sana wa kufundisha mpira. Mwalimu ambaye ni nadra kuwapata walimu wenye CV. Ni mwalimu ambaye ameonyesha vitu vingi sana ambavyo vitachangia klabu yetu kufanya vema kwenye championship.
Ni umesema ni wiki takriban 10 sasa mwalimu Melis Medo Marekani amekuwa na kikosi cha Mtibwa Sukari. Maendeleo yako vipi? Wachezaji wana hali gani? Lakini mwalimu pia ameleta ripoti gani baada ya wiki hizo 10?
Kikubwa kazi, Medo kashamaliza kazi, kawapa majukumu kila mchezaji kwenye position yake. Tunategemea kuona Mtibwa ikianza vema kwenye michuano ya championship. Kazi kubwa sana ameifanya. Ni walimu ambao wanafundisha darasani, wanafundisha ndani ya kiwanja, na amekuwa anazungumza kwa muda masaa mawili matatu, kila mtu kwenye nafasi yake. Kilichobaki wale ni kukopi tu kile ambacho mwalimu amewaelekeza.
na tutafanya vizuri mno kwenye championship. Nadhani mtu akutuziwia tusifanye jambo letu kwenye championship.
Green Warriors.
Sisi tunamwanzia Green Warriors kupata ushindi mkubwa ili tutoe fundisho kwa vilabu vingine kwamba mabingwa mara mbili Tanzania 1999 na 2000, hakuna klabu nje ya Dar es Salaam ambayo imetoa ubingwa mara mbili. Klabu ya soka ya Mtibwa tu ambayo imeweka rekodi nyingine kwenye historia ya soka ya Tanzania. Simba, Yanga wamefanya vyema Dar es Salaam misimu mitatu minne wamechukua, lakini nje ya Dar es Salaam peke yake Mtibwa. Tumekuja kujionea championship kuna nini.
Mmekuja kujionea championship kuna nini? Basi mimi nikwambie kwamba championship kuna Green Warriors ambao wamekuwa na wakati mzuri hata msimu uliopita, na pia leo inawezekana utegemee upinzani wa kutosha kutoka kwao. Mmejipanga vizuri kwa sababu ukiangalia records wao wana uzoefu na ligi ya championship. Nyinyi mmetoka ligi kuu soka Tanzania bara ambapo mmefurushwa vikali na kushuka huku chini. Sasa hichi ndicho ambacho mnadhani mtakiona. Mmejipanga kisawasawa, Thobias Kifaru Ligalambwike, ama mambo yatakuwa kama yale tuliyoyaona ligi kuu kule?
Nasema kuna mambo mazuri mengi ambayo amekuja nayo Mwalimu Medo, mambo mengi mazuri kwenye nchi hii, na inawezekana sisi tukavuna mengi kupitia kwa Medo, ikawa faida kwa Watanzania hata kama nakwenda nje kurudi kwao Marekani. Kuna vitu nada utaviona leo katika mchezo wetu wa kwanza ufunguzi wa michuano ya championship. Tutafanya mauaji hapa, tutafanya mauaji hapa, wasitegemee kwamba
Itakuwa mcheke mcheke.
na Mtibwa haichezi ligi misimu miwili championship. Mchezo wetu huu ndio unaturudisha tena kule, halafu tunakwenda na salamu. Jamani, si wenzenu tumeamua kurudi kwenye ligi kuu, tulikwenda kutalii kule kwenye championship. Kuna hili hili na hili. Kwanza nikuambie jambo moja, championship haina wadhamini. Kwa hiyo sisi kwanza tuna bajeti ya uendeshaji wa miaka 50 mbele mbele, bajeti yetu ya miaka 50 mbele. Kwa hiyo tutasafiri kufika vituo mbalimbali ambavyo tutapangiwa kwa wakati na tutahakikisha tunafanya vema kwenye michuano hii ya championship.
Basi kila la heri Thobias.
Asante, karibu tena.
Nitakaribia, lakini na kuombea bahati upande wako kwa sababu Green Warriors ni moja kati ya timu nzuri pia.
Utanitafuta na nukuu kauli yangu kwamba tunaanza ligi kwa kishindo Mtibwa.
Hapana shaka dakika 90 zitazungumza.
Bila shaka leo lazima tucheke, lazima tufurahi, dhamira kwa Watanzania. Na hivi karibuni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembelea mkoa wa Morogoro, aliweza kukutana na Alhaji Adam Kigoma Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Akasema, nimesikitishwa kuona chuo cha mpira klabu ambaye serikali inategemea uwepo wa Mtibwa sababu inatengeneza vijana, na sisi kama taifa tunajivunia vijana ambao wamelelewa na Mtibwa. Mtibwa amefanya uwekezaji mkubwa kwa takriban miaka 30, 20 na kwenye soka, na vijana ambao wanalelewa taifa wanachangia kwenye vilabu mbalimbali na timu ya taifa ya Tanzania. Alipewa jukumu zito mkuu wa mkoa wa Morogoro kwamba Mtibwa lazima msimu ujao ipande kucheza ligi kuu ya NBC. Ikipotea tutashindwa sisi kama serikali kupata watu ambao wamekuwa bora kwenye soka. Kwa hiyo alipewa jukumu la kusimamia kama mkuu wa mkoa wa Morogoro, jukumu ambalo alihitaji waziri mkuu kuiona Mtibwa ikifanya vyema na hatimaye irudi kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kwanza tumepata serikali inatambua mchango wa Mtibwa juu ya malezi ya vijana. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana wa vijana. Vijana 70 wanakuwa pamoja, wanapewa, wanaishi kwa pamoja, maisha bora sana. Wengi wao wanawika sasa, kina Jobu, kina wengi siwezi nikazungumzia, wako Azam, wako Simba, wako Yanga, wako wapi. Kwa hiyo ni serikali inatambua. Kama serikali inatambua, sisi tunataka kutekeleza amri ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu yoyote. Msimu turudi kwenye ligi, serikali itambue Mtibwa hao wamerejea, na tunakwenda na ujumbe, kuna nini kule championship? Kuna wafadhili, Au namna gani? Tunakwenda kuwaeleza wa ligi kuu ili ligi yetu iwe tamu, ligi iwe nzuri, kwamba jamani, hapa mliopobaki tupambane. Kule ukishuka championship, sisi tumekwenda kutalii, tumeona. Ujumbe ni huu, hebu jipangeni.
Kila la heri.
Asante.
Huyo ni Thobias Kifaru Ligalambwike, msemaji wa mabingwa mara mbili wa ligi kuu soka Tanzania bara mwaka 1999 na mwaka 2000, akitamba hapa kupata ushindi katika mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Green Warriors. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 katika dimba hili la Manungu Turiani hapa mkoani Morogoro, na utaushuhudia mubashara kabisa kupitia TV3 itakapojiri saa 10.
NBC Championship League 2024-2025.